YUBOX TV.
Oktoba 1, 2022 umefanyika mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wilaya Nyamagana uliolenga nafasi ya kumpata mwenyekiti wa CCM wilaya Nyamagana na wajumbe wa kamati mbalimbali wa wilaya ya Nyamagana.
Hapa sikufika kilele mama, lazima nimechimbwa nikachunguzwa. Lakini ukweli katika miaka 5 kama nilivyoeleza, tumechapa kazi ya kutosha tukishirikiana na nyinyi, lakini pia nimewazoea, naamini na nyinyi mmenizoea. Hata staili yangu ya kuongoza Nyamagana mmeizoea, na tumefanya makubwa, tumekomboa jimbo, tumeongeza uchumi, lakini tumeendesha mkutano kwa kubana matumizi kwa gharama zetu wenyewe. Nyamagana sio wilaya ya ombaomba. Jamani, maneno mengi wakati mwingine yataharibu utamu. Naombeni kura zenu zote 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 kabisa. Asanteni sana.
Ndugu mwenyekiti, nitakapochaguliwa mambo yangu ni matatu. Cha kwanza, umoja wa wanachama. Ni lazima wanachama tuwe kitu kimoja, tukae pamoja kupanga mambo yetu bila upendeleo, bila fitna. Lakini la pili, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, msingi wa chama chetu ni mabalozi, msingi wa chama chetu ni matawi, msingi wa chama chetu ni wanachama. Mkinichagua leo na kunipa ridhaa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana, nia yangu ni moja, ni kuwaleta wanachama wote pamoja na kuhakikisha wanachama wote wanaishi kwa amani na utulivu ndani ya chama chetu. CCM oye! Naombeni kura zenu wazee wangu, nikawatumikie na Mungu Baba mbinguni awaongoze, mkanipe kura zenu za ndio. Asanteni sana.
CCM oye! Ndugu Wananyamagana, ni nafasi yetu sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha kwamba sasa tunapata mwenyekiti mwenye upeo, mwenye maono kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya Nyamagana yetu. Naombeni kwa ukubwa huu mnipe nafasi nije niwatumikie. Naombeni kura zenu zote za ndio zijae kwenye kapu kwa ajili ya Kambarage. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa uchaguzi CCM wilaya Nyamagana, ndugu Yahaya Lukonge, alimtangaza ndugu Peter Bega kuwa ndiye mwenyekiti mpya baada ya kupata ushindi wa kura 394 huku mpinzani wake Zebedayo Athumani akipata kura 129 na Patrick Kambarage akipata kura 105. Ndugu Lukonge alisema kura halali zilikuwa 628 na kura zilizoharibika ni 29 tu.
Nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana. CCM oye! Nyamagana oye! Niseme mwenyekiti afunge mkutano? Haya basi, naomba mnizibe masikio. Mheshimiwa mwenyekiti, nafasi mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana, idadi ya kura ni 657, kura zilizopigwa ni 657, kura zilizoharibika ni 29, kura halali ni 628. CCM oye! Sinipumzike kidogo ninywe maji. CCM oye! Ndugu Patrick Kambarage amepata kura 105. Ndugu Patrick Kambarage amepata kura 105. Ndugu Zebedayo Asmani amepata kura 129. CCM oye! CCM oye! Ndugu Peter John Bega amepata kura 390. John Bega aliyepata kura 394.
Wagombea wenza wakiwakilishwa na ndugu Patrick Kambarage walipata wasaa wa kumpongeza mwenyekiti mpya na kuahidi kumpa ushirikiano katika kutekeleza majukumu.
CCM oye! Uchaguzi safi! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa niaba yangu binafsi na nyinyi mlionipigia kura, nawashukuruni sana. Uchaguzi lazima mnaposhindana apatikane mshindi. Sasa na mshindi wetu ni Peter Bega. Nampongeza sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nyamagana. Mungu akutangulie, akujalie uifanye kazi njema kwa ajili ya manufaa ya wana CCM. Mimi nitakuunga mkono popote pale utakaponihitaji. Nakupa hongera sana. Mungu akubariki.
Kwa upande mwingine, mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi wamempongeza mwenyekiti mpya wa CCM wilaya ya Nyamagana na kuahidi kumpa ushirikiano katika kipindi chote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii uniruhusu niwapongeze sana ujumbe ambao mmekuwa nao kwenye kinyang'anyiro katika nafasi mbalimbali, wagombea wa nafasi mbalimbali kuanzia mkutano mkuu wa taifa, halmashauri kuu na nafasi zingine zote. Kwa namna ya kipekee wamepambana na hatimaye wamefika hapo walipo, na hiyo ni timu yako ya kazi. Hongera sana. Lakini la pili nikupongeze wewe Mheshimiwa Mwenyekiti. Najua uchaguzi sio lele mama na hujafika hapa kwa bahati mbaya, umefika kwa mipango na kwa kudhamiria. Mungu akuongoze uendeshe jahazi hili. Sisi wafuasi wa chama chako na wewe ndio mwenyekiti wetu, tutakuunga mkono. Na niwaombe ndugu wajumbe na wanachama wenzangu, uchaguzi umekwisha. Kikawaida leo ndio makundi na fitna na visa vyote vinafunikwa. Sote tujielekeze kumuunga mkono mwenyekiti, tukiwa tunaamini tunayo kazi kubwa miaka miwili ijayo, tupate tena wenyeviti wengi na madiwani na wabunge wengi zaidi kama ambavyo tumefanya miaka iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie umoja na ushirikiano wangu utakuwa wa wazi na tutafanya kazi hii pamoja, kwa sababu hii ndio demokrasia ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Naomba na mimi niungane na wasemaji wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetuwezesha kumaliza uchaguzi salama. Kipekee na mimi naomba niungane na watangulizi wenzangu waliozungumza kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ametangazwa sasa hivi. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza wagombea wote ambao kura zimetosha na ambao kura hazikutosha. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, uchaguzi umekwisha. Sasa mjenge mshikamano, muimarishe chama, tulete maendeleo katika wilaya ya Nyamagana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Nyamagana Peter Bega amewashukuru wana CCM wilaya Nyamagana kwa kumchagua na amewaomba wanachama wa chama hicho kujipanga ipasavyo mapema sana kwa ajili ya uchaguzi wa wenyeviti wa serikali wa mitaa unaotarajia kufanyika 2024 pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 2025. Aidha, amewaomba wanachama wa chama kuungana pamoja katika kuhakikisha wanakijenga chama chao katika misingi ya amani na umoja.
Katibu wa CCM wilaya ya Nyamagana, lakini ndugu sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana, ndugu mkuu wa wilaya na kamisa wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndugu sana wajumbe wa kamati ya siasa, sekretarieti ya wilaya, lakini ndugu sana wagombea wenzangu mliobahatika kupata nafasi mbalimbali, mabibi na mabwana, wajumbe wa mkutano mkuu, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana yasema. Ndugu zangu, nipende kuwashukuru sana kwa uchaguzi huu ulioendeshwa kisayansi, uchaguzi ambao umefanyika vizuri na kila mgombea ameridhika na matokeo yake. Ninachosema ndugu zanguni, haikuwa kazi rahisi, kwa sababu uchaguzi kila Iliyoko mbele yetu ya kukijenga chama chetu. Ndugu zangu, nipende kuwashukuru nyinyi wapiga kura, wajumbe maalum wa mkutano huu wetu mkuu, kwa kutenga muda wenu kufika katika mkutano mkuu huu na kuwapata viongozi walio bora ambao ninyi mmepanga, mmewachagua kwa kishindo hii leo. Ndugu zangu, uongozi unatoka kwa Mungu kama nilivyokwisha kusema. Kama Mungu amepanga safu hii ndio wawe viongozi wa mwaka 2022 kukiongoza chama chetu, ndivyo imekuwa. Kwa hiyo tuko tayari kutumika kwenu na tutajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaendeleza pale pote ambapo wenzetu wamekomea. Kwa nafasi ya kipekee nipende kumshukuru sana mwenyekiti aliyemaliza muda wake, mzee wangu Zebedayo, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika chama chetu ndani ya miaka 5. Amefanya kazi iliyotukuka. Ni kiongozi mzuri, kiongozi shupavu, lakini leo kula hazikutosha. Kwa hivyo mzee Zebedayo, mimi nakuheshimu sana. Nitaendelea kuomba ushauri pale inapobidi ili chama chetu kiweze kusonga mbele na hatimaye mafanikio yaweze kupatikana. Nikupongeze kakangu Kambarage. Kwanza uchaguzi umekuwa wa kistaarabu na wagombea wote wamesaini karatasi ya kura zetu. Asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini sisi wote tumekubali ya kwamba kila mmoja amesaini kwa idadi ya kura alizozipata. Ndugu zangu, ninajua leo tuna mambo mengi na sasa hivi ni usiku, lakini nipende kuwapongeza na kuwashukuru sana nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu. Kura hizi 394 mmenipa deni kubwa sana la kuwatumikia, na mimi ninasema niko tayari kuwatumikia. Kama nilivyokwisha kusema, chama chetu msingi wake ni mabalozi. Ninaomba ndugu zanguni, nitakaa na wenzangu kuhakikisha kwamba ndani ya miezi mitatu kuanzia leo mabalozi wetu wote watakuwa wanapeperusha bendera za Chama cha Mapinduzi kwenye makazi yao, na hii inawezekana. Lakini ndugu zanguni, kama tulivyokwisha kusema, wanachama wako matawini. Kwa sababu wanachama wako matawini, mimi na wenzangu tutakaa kuangalia namna bora ya kuboresha viongozi wetu wa matawi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amepatikana, mheshimiwa mbunge wetu yuko hapa, mstahiki meya yupo, DC yupo, wajumbe wa kamati ya siasa wapo. Ndugu zanguni, hakuna kitakachoharibika. Chama kiko mikono salama na tunaamini kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Na kama tulivyokwisha kuangalia kwamba ilionekana kwamba sisi wagombea yawezekana tulikuwa na makundi makundi, si ndio ndugu zanguni? Naomba tukayavunje, tuwe kitu kimoja, sawa ndugu zanguni? Kwa hiyo ndugu zangu, sina cha kusema, ndio maana mnaona mpaka hata maneno yanashindwa kutoka. Lakini mimi niwaahidi ushirikiano kwenye matawi, tutakuja, tutakaa na wenzangu, tutakubaliana kwanza kutafuta namna ya kuja kuwashukuru. Tutaangalia kama tutapita kila kata tunakuja kushukuru au tuandae mkutano mwingine maalum wa kuja kuwashukuru, lakini ni lazima tutafanya hivyo kwa sababu kura mlizotupatia zimetupa imani ya kuwa kwamba mnatuamini na sisi tuko tayari kuwatumikia. Kazi iliyoko mbele yetu ni moja, 2024 tuhakikishe kwamba wenye viti wetu wa serikali za mitaa wanapatikana wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kazi yetu nyingine ni 2025 tuhakikishe kwamba madiwani wote wa kata 18 na viti maalum wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tuhakikishe ndugu yetu Mabula Stanislaus, mtoto wa mjini, 2025 tunampa mitano tena, inawezekana. Lakini tuhakikishe 2025, na hili halina mjadala, mama yetu shupavu, kipenzi cha wengi, amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Ya chama chochote cha siasa ni kukamata dola. Hapo vipi?
Hii ni Yubox TV. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.